Oya. Nini sasa unachoniletea? Oya we kunguni. Unashtuka shtuka nini? Unajamba jamba nini haya? Hebu wasikia. Hebu sogea hapa mtoto wa kiume, nimekuita mwanangu. Jikaze basi, uko umeitwa kama mtoto wa kiume.
Hivi kwani hapo?
Ila sema nini mwanangu? Huyu sungura hujamuona hapa kupita hapa mtaani na kibashabasha chake hapa muda huu sasa hivi?
Wasikia mwanangu. Mimi na wewe tushamalizana. Juzi tu pale maskani umenicharazia mbele ya masera. Afu nakuja kuniambia sijui makesi ya dada yako, sijui mdogo wako hayo. Mimi makesi yani sitaki mniletee huko. Hapa mimi hapa nipo kwangu, utawala wangu huu.
Safi, nimeipenda hiyo. Shakuwa sasa hivi unajua kutingisa, eh? Unatingisa yani, au sio? Endelea kutingisa, ila ngoja mwenetu. We kisungura, tangulia ndichi. Tangulia ndichi mwenetu. Endelea kuimba tarabu. Wewe si unajua kuimba tarabu?
Oye, acha kubwetuka mwanangu. Wewe huo na huo mdogo wako huko huko, mimi sikutaki hapa, ondoka. Chukua time ondoka.
Ila baridi nimeisoma hiyo.
Chukua time ondoka.
Baridi.
Shamba mmoja toa, sikiliza mwanangu, utakuja kuona na wabaya.
Mgogo. Wewe mwanangu.
Ah, fresh niambie mzee kazi.
Ndio.
Naona umetukelezea baba.
Ah, najua tena siku moja moja lazima ile.
Uhakika karibu nini nikupe?
Poa. Namba chips nusu na mshikaki miwili.
Okay, poa poa.
Mshikaki mmoja na sausage moja. Unajua?
Lakini uhakika. Basi poa. Oye dogo, njoo fungie chips. Njoo fungie chips.
Watoto wa kike sisi sausage wanapenda.
Uhakika.
Basi ni sausage moja mshikaki mmoja.
Ah, leo ulivyopendeza hivi. Ah, naamini nafurahi leo. Hata mimi soda napata hapa.
Ila waisha kidogo.
Basi wafanya chapu.
Chips kila kitu sio?
Eh, huko.
Na ngonge fresh lakini.
Ah, ina mbaya.
Tilie na sausage mchagulie nona nona kidogo. Akatokelezea sasa unajua hatujamzoea kwa hiyo. Ah, baba, uhakika lakini.
Ah, hakika babu.
Ah, fresh.
Moja moja tunajua tena.
Eh.
Mzana sikuzoea.
Uhakika kweli. Maana vitu vyetu sasa hivi sometimes unajua.
Ila mwanangu umenunua bei hizi.
Naonekana. Maana hilo picha tu lenyewe tayari mauzo tosha.
Ah, babu eh.
Ndongo za vijana hizo siku hizi watoto wetu ndo wanapenda hizo.
Ah.
Ehe. Hapo hakika.
Nikuweke na kitu gani nikuweke kwenye chips?
Ah?
Niko na mishikaki au nini?
Sausage moja na mshikaki mmoja.
Na mshikaki mmoja wa kuku au ng'ombe?
Wa kuku.
Mtilie wa kuku eh. Simtilie mafupa, mtilie kidogo ndio nona.
Au mte kila kitu?
Eh. Pilipili bosi wangu.
Tafuta fresh.
Ah, poa.
Shemeji yako si unajua tena babu.
Ah, kubali basi.
Fanya fanya kidogo dogo. Umwaishe. Magazeti wapi? Kwenye gazeti. Fungie gazeti zuri zuri kidogo. Hapo hakika. Umeonga fresh?
Hapo kila kitu tayari.
Basi poa, hizi hapa bosi wangu.
Kila kitu.
Umo kila kitu umo fresh humo.
Hapa fresh.
Ehe.
Kwa hiyo 5,000.
Hapo kama 5,000 tu hapo. Eh.
Usijali.
Ah, ushaanza mambo yako sasa na.
Bosi wangu sasa usiniadhirishe tena watu kibao wakaja kuniona mimi kama nakopa chipsi.
Ah ah, lakini basi utarudi lakini.
Nimesha kudhulumu bosi wangu. Anakuletea mwanangu hapa usione nimevaa bosi wangu sina mia hapa.
Eh bwana wewe, tusitafutane.
Aha. Usijali mgogo.
Basi poa, mimi namwachia Allah kama hujaniletea mimi najua pa kukuchafua.
Aha. Nakuletea bwana, utakuletea mpaka washikaji wasikie kama mimi sina hela babu.
Mimi nitakuchafua ujue. Basi sawa, sawa bwana.
Usijali babu.
Basi poa, kazi njema.
Poa, mimi na hai babu.
Basi poa, safari njema. Nisalimie huko.
Oya bosi wangu wewe vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa niambie ndugu. Karibuni, karibuni, karibuni.
Shega.
Karibuni.
Nilikuwa nataka nikwambie siri kitu kimoja. Ile mishikaki ya nguruwe inapatikana hapa.
Hey, ya nguruwe safi ile kwa safi. Ah, hapa tabu kidogo. Ehe.
Sasa vipi bosi wangu?
Iko hapa, sijui utapata wapi pengine. Hapa hana.
Hamna sehemu nyingine
Hapa si sijui mkaangalie center huko mbele huko labda.
au sio? Tuulizie vipi yani tuulizie.
Ehe. Hapo ulizeni labda ulizeni mission kwa masista. Ehe, mkipapata humo kwa masista kidogo angalau mnaweza mkapata.
Mission kama sisi.
Maana wao kuna kipindi alifanya afu kuna kipindi akakata hapa. Ehe, sasa sijajua kama washarudia au vipi, sijajua hapo.
Basi poa, haina noma.
Basi kwa karibuni sana ndugu zangu.
Pamoja.
Ehe, lakini naona sura zenu za mashehe.
No, no. Rasinizo Negro baby. Penzi lingekuwa supu la kwetu ya kuku.
Vipi? Si nilikuwa nakwambia mimi kama hapa kijijini mimi ni mtu wa kwanza ambaye navaa vizuri. Ukaniambia wewe unavaa nguo za jerejero. Angalia leo nilivoripuka hivi. Pamba hizi. Kijijini nani mwingine anaweza kuvaa saa kali, kiatu kikali? Simuona glass bei hali.
Hebu sikiza, unanipotezea muda. Ongea kilichokuleta, sijaangalia umevaa nini hapo. Nataka uongee kilichokuleta.
Rahma. Maneno yote ya nini? Nisamini basi jinsi nilivyokuja hapa na jinsi gani nilivyovaa, nimetoka kwa ajili yako. Tuachane na hayo. Nimekuchukulia zawadi, chips yai, mishikaki.
Nilikwambia sijala mimi? Nilikwambia nina njaa? Nilikwambia sijala? Sasa sikia nikwambie kitu, usinipotezee muda wangu na nishakwambia sitaki uje kwangu. Kwa nini uelewi we kaka, mbona msumbufu?
Si upendo tu.
Oya dogo. Vipi?
Poa brother.
Sasa hizo dharau ndugu yangu. Imekuwaje tunavaliana nguo? Hapana cha nini? Mimi hizo nguo nimepasi mwenyewe jana safari nazo. Usininyamazishe, nguo za kwangu mwenyewe unanyamazisha vipi? Nisikilize. Hizo nguo nataka unirejeshe nyumbani.
Kunya.
Hapana cha kunya la Bruno leo, rejesha nguo nyumbani. Usininyamazishe. Natoa mguu wangu hapa, nikifika nyumbani na ushafika nguo zangu rejeshe.
Rahma. Tena naye brother, tunajua anapenda ile, hapendi mdogo wake nione watoto wazuri pembeni.
Yaani kumbe nguo zenyewe za kuazima.
Kwani kasema za kuazima wale? Haujamsikia vizuri. Achana nayo Rahma. Naomba upokee basi.
Chia kunipotezea muda wangu na mimi natoka.
Ulinipata nikiwa mbali, moyo wangu umechoka safari, ukaniambia bado tupo hai, nikajaribu kuamini, ukanishika mikono taratibu, ukafuta machozi ya jana, nikajisahau kwenye kifua chako, nikajua.
Oya, kujitoa koti chips yenyewe nimekopa babu. Namletea mtoto mzuri alafu ananianzisha kama hivi. Kibao cha maana. Hiyo takataka brother. Na haja kuwa na kaka. Si bora ningekaa huko kaka huko mjini bwana. Kaja kijijini hapa najivunia brother kaja mjini bae pamba zake nini na mimi si mdogo wake. Afu leo huyu anaweza kuniazirisha. Na haja gani ya kuwa kaka? Si bora angefia tangu dogoni huko. Mbavu lakini.
Huyo mbwa mwenzenu yumo humo ndani.
Hivyo mwanamke nani mbwa? Eh?
Siongei na peni, naongea na mwenye peni, sawa?
Sikiliza wewe. Yaani siku nyingi sana nilikuwa nakutafuta. Juzi nilikuja kwako ukaniletea mdomo mdomo nikakupuuzia tu kwa kwako. Leo umekuja kwako unanitia tena mdomo. Sikiliza. Kwanza unajidai kitu gani hasa? Ulikuja hapa mnyenyekevu wewe na vifuko vyako vya rambo. Sasa hivi tena umekuwa na mdomo wa kutupa ukiasio, si ndio?
Babu we.
Unaenda wapi? Wapi unakwenda? Shuka huko.
We vipi?
Vipi vipi?
Hebu nipishe mimi.
Hapa hupiti, nipo hapa jibu kubwa na Linda.
Oh, kumbe mnajijua kama nyinyi ni mambwa eh? Familia gani kurogana tu? Uchawi ndo mlouweka mbele. Mkiambiwa wachawi ah! Na wewe uambiweni?
Shoto yako. Unakuja unakaaka tu kwenye maeneo ya watu, sio? Wewe unajikuta nani yani? Iangalie hii sura, umeiona hii? Hii hata upige foto yani haitoki hii sura hii. Kama umemzoea Bakari, mimi sio Bakari, afu mimi sikwepeshi maneno mengi, naomba utembee. Naomba utembee. Tembea nimekwambia. Ndio unakuja unawakawaka tu hapa. Kindege upepo.
Yaani ulikuwa ushanishtua hicho kisu. Yaani ungemchoma je? Umo ndani tuna mgonjwa, alafu tena utafuta mengine.
Watu kama wale sister, unatoboa utumbo alafu unaenda kupika supu tu.
Ah. Naye kaja kuyatafuta angeyapata.
Vipi lakini fresh?
Fresh.
Najua nimepata habari tangu juzi kama umeshaingia kijijini hapa. Na mimi nikajiongeza nikasema nikufanyie surprise. Nimepita kihoksi, nimechukua mambo yangu, kujazia machips nini, akasema kutile maguo. Akisema ndo Zari hapa na wewe ushikuranda tumekutana hapa.
Kweli?
Eh. Moto moto hivi.
Ah, hebu niache.
Unajua tangu kipindi kile ulichoondoka kijijini, mimi ngali niko mpweke. Na usitokiamini, mimi mpaka leo nimetunza vulana yangu.
Hata mimi nilikuwa na hamu sana kukutana na wewe kwa sababu nilikuwa nikisikia maneno mingi tofauti, Kichululu kafilisika, lakini sasa naona ni vitu vili tofauti. Kichululu wa sasa na nilomwacha.
Zile nguo zangu nilokuambia zimeibiwa. Ndio hizi hapa alovaa huyu Kichululu.
Nguo? Fanye kaka vipi? Ina maana Kichululu nguo si zako?
Hapana, sio kweli. Hizi nguo za brother, za kaka yangu hizi nguo. Wakutabangi tu haya.
Wewe dogo, usituletee mazonge. Toa hizo nguo.
Alafu hizo nguo zilikuwa zina pesa ujue. Na sijui kama si ndio hizi alonunulia chips.
Bwana, hebu leta hizi chips wewe. Wewe, toa nguo. Toa nguo. Toa nguo baba.
Huyu mwizi huyu kazoea.
Leta mali zote, leta mali.
Vua kila kitu Kichululu.
Kazoea. Vua nguo hizo.
Kazoea.
Leta, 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 leta kazi hizo. Unapoteza muda hapa. Kamata. Kamata.
Chip, unajua chips nimekopa mimi bwana.
Njoo hem tuone kwanza.
Atalipa mama yako mzazi. Shika hii.
Kichululu. This is game.
Nikupe pole tu. Ila jitahidi upate vyako.
God have mercy upon us.
Mke wangu sijamkuta. Nimejaribu kuangalia angalia moto sijamuona. Na kwa dalili tu inaonekana kama hayumo, ametoka. Kwa nikajua labda kaja huku.
Kwa sababu mkeo anakupanda kichwani mpaka hapa anadiriki kuja hapa kutolea maneno, na najua kama ndani tuna mgonjwa.
Unajua siku zote kwenye matatizo ndio linapoongezeka tatizo. Nimefahamu. Sasa nafikiri kipindi hichi ambacho niko bize kumuguza mzee na nini, basi naona na yeye ndo anaona labda kama ile labda namtenga nafanya makusudi. Pengine labda atakuwa sawa.
Kaja hapa na la hatujamuacha kwa sababu na sisi pia tuna midomo. Mimi nashangaa mbona kabadilika vile yule mkeo.
Ah, sawa nimekuelewa. Kama haja huku nitajaribu kuangalia kama nitaenda kwao wapi ili nijue mtoto watu yuko wapi.
Amua moja, ukae chini mkeo umgombe aache vituko vyake au achague yeye la kulifanya, lakini sio kuja hapa kututukana. Au kama wewe mwenyewe umeridhika kutolewa maneno na mkeo, maneno ya somana, basi huko hapa akija kuna siku tutamkomesha. Sasa kama leo tumemkosa akakimbia, siku nyingine atakayokuja aje tu na mdomo wake.
Nataka nguo zangu dogo.
Sasa hizo nguo mimi nizipata wapi na unaona sina nguo hapa?
Niletee nguo zangu hapa. Imekuwaje umezichukua alafu sasa hivi unarudi bila nguo?
Wamenivua kina habari nguo.
Sasa wafate wakupe hizo nguo niletee hapa.
Nitaona wapi brother, mbona kwa hivyo lakini?
Rudi huko huko niletee nguo zangu hapa.
Sio mimi unanijia hivi alafu mimi nikuelewe kwamba ile nguo sijui umeuza sijui umefanya vipi, mimi sikuelewi. Rudi na nguo hapa. Sawa?
Bwana niacheni nende ndani bwana.
Ndani ukafanya nisikilize.
Bwana. Tangu wa mie mjini umekuwa roho mbaya kisha ndio maana hujafanikiwa kila kitu, umerudi hapa hapa kijijini.
Na nisifanikiwe, yanakuhusu wewe.
Kwa hiyo nataka nikae sina nguo mpaka saa ngapi hapa?
Mnagombana kitu gani sasa? Pumbavu.
Ongea na mwanao huyu.
Kwani wewe si mwanangu? Hiyo tabia kila siku nakukanya kugombana gombana na watu. Leo hii wewe unaendelea kugombana na watu, yatakufika mengi. Nguo kakuvua nani?
Kina Albert na Hans wamenivua baba.
Sasa leo umevuliwa kina Albert, kesho utavuliwa na kina Ponera.
Kina Ponera ndo nani baba?
Utawajua wewe.
Afu hiyo roho umepata wapi? Na muda wote unaweza kuwa mchawi kwa hiyo roho yako.
Uchawi utapata huko sio mimi. Nachotaka mimi nguo zangu, sawa?
Kwa hiyo hapa nikae hapa mpaka rudi baba, nikae hivi uchi. Ndio maana hujafanikiwa kazi.
Ah, hata kama sijafanikiwa. Wewe umefanikiwa nini hapa?